Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku jana tulishuhudia mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania, ni kati ya timu ya Kagera Sugar wana Nkulukumbi dhidi ya timu ya Young Africa. Ni mchezo ambao ulimalizika kwa dakika 90 kwa timu zote kwa kuto kufungana, japokuwa matukio na matokeo yalikwenda vile ambavyo ilikuwa tofauti. Nikisema hivyo ninamaanisha kwamba mchezo wa jana kuna bao ambalo lilikataliwa ambalo lilistahili liwe bao, lakini mwamuzi alikataa kuwa ni offside. Lakini tukitazama kwa marejeo ya video utaona dhahiri shahiri kwamba lile lilistahili kwa goli, lakini lilikataliwa. Yapo baadhi ya matukio ambayo yametafsiriwa tofauti katika mchezo wa jana. Sasa mambo yasiyo mengi, basi tukatazame matukio na uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na matukio, lakini pia na kile ambacho kilitokea siku ya jana. Tukiachana na swala la timu ya Kagera Sugar kupoteza muda, lakini pia walinyimwa bao la wazi. Tukimtazama Jemedari Saidi anazungumziaje mchezo huo, anasema hivi: kama sio juhudi binafsi za waamuzi, Kagera Sugar wangepata alama zao tatu, lakini ndo hivyo. Nafikiri kuna ishu ya waamuzi kwamba nafikiri ishu ya waamuzi itangazwe kuwa ni janga la taifa kwenye soka. Sema kama walikuwa na ahadi wanastahili kupewa kazi, imefanyika, ila watoto walikaza sana bin Kazumali. Lakini pia tukitazama huyu mzee wa Jambia Wilson Oluma anazungumziaje mchezo huo, lakini pia na matokeo na yale yanayodaiwa kwamba Kagera Sugar amenyimwa bao la wazi baada ya mchezaji kufunga gol na mwamuzi kusema kuwa ni offside, lakini kwa position aliyokuwepo beki wa Yanga na wachezaji wale ambao walienda kusababisha gol walikuwa eneo sahihi, yani onside, lakini mwamuzi akatafsiri kuwa ni offside. So moja kwa moja tukitazama uchambuzi wa kina mwingine unaozungumzia mchezo mzima, lakini pia na matukio yaliyoonekana kwa siku ya jana, iko kama ifuatavyo. Mzee Jambia anasema hivi: nilichojifunza Kagera Sugar Yanga Sports Club, #grocery ya soka. Kagera Sugar walistahili bao, lakini kwa nini limekataliwa? Huyu line 1 Joseph Pombe kutoka Shinyanga anaweza kuwa na majibu. Najua muda huu anatazama hii replay anajuta kuwanyima Kagera Sugar bao halali kabisa na ushindi mkubwa. Hii ni mbeleko ya chuma kwa Yanga Afrika, wataifurahia zaidi mwishoni mwa msimu. Anaitwa Frederick Minzilo Masterclass. Mechi ya Minziro dhidi ya Young Africa siku zote inakuwa na hisia za wapenzi wa muda mrefu, lakini kwa namna Kagera Sugar wamezuia hasa ndani ya box lao, unapata hisia hata mechi ingechezwa miezi mitatu bado Yanga wasingefunga bao. Anti football is boring. Kagera Sugar kwenye hii mechi wamefanya vitu vingi vizuri, hasa namna wamezuia kwa dakika zote 90, lakini hii ya kulala uwanjani bila sababu za msingi ni utoto wa kiwango cha juu mno. Zimechezwa dakika 100, lakini kukomesha hii zisingechezwa kwamba ili kukomesha hii, naona hapa naendelea sasa hivi, zimechezwa dakika 100, lakini kukomesha hii zingechezwa dakika zaidi. Unaambia kwamba fair play Abdalla Mfuko. Katika kundi la watoto wengi kuna mwanaume anaitwa Abdalla Mfuko. Yeye ndo alimnyanyua yule fullback wa kulia Galiwango akiwa anajilaza chini bila sababu za msingi. Peke yake ndo aliheshimu mashabiki waliopo Kaitaba na watu waliolipa Azam TV kutazama mechi. Young Africa walimkosa Aziz Ki? The answer is yes. Kwa hali ya mchezo ilivyokuwa, ilihitaji nyakati maalum kuamuliwa kwa wachezaji maalum. Yanga walipata mipira ya kutenga kwenye maeneo ambayo Aziz Ki angeweza kutumia mojawapo. Ni mchezaji peke yake ndo angekuja na majibu ya namna Kagera Sugar wamezuia. Sio mwanzo mzuri kwa Joseph Guede. Ni vigumu kumhukumu kwenye mechi yake ya kwanza tena Kaitaba. Hata hivyo ameonyesha umahiri wake kiasi kwenye mipira ya juu na kuna nyakati alishinda mpira wa kutenga kwa ajili ya timu. Full time Kagera Sugar Yanga Sports Club zote zimetoka 0-0, yani bila bila. Ndio mchezo wa jana na dakika 90 kwa ujumla. Yanga lakini pia na timu ya Kagera Sugar wanankurukumbi. Draw ya jana ambayo iliwaliza mashabiki wa Yanga, lakini ambayo iliwasikitisha upande wa Kagera ambao walinyimwa bao la wazi. Unalizungumziaje bao hilo? Na kutokana na video za marejeo ambayo tulikuwekea mwanzo, unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.